Where a police driver attached to Hulugho police station, Garissa County, was killed last night when the vehicle he was driving collided head-on with a truck ferrying cows along Madogo Garissa Road. Garissa OCPD Aaron Moriasi told the press that the four occupants in the truck were slightly injured in the midnight accident. Also injured was a mother and her 3-year-old daughter who had hiked a lift to Nairobi. The owner of the truck says he lost 8 cows, all valued at over 300,000 shillings.
Wakati tumefika tu hapa Garissa Bridge, chizi ilikuwa mbele, hii gari ilikuwa nyuma. Na tumpiga simu msema mtoka kwa bridge. Saa hiyo tu amepata accident. Gari ikaanguka, ile mtu juu tu peke yake tumpiga simu msema watu wote wameumia. Mimi na kijana mwingine tumekimbia, tumekuta watu wametolewa hapa na gari ya polisi kwa ndani ya gari imegongana mbaya sana, na hiyo mtu amelala, hii polisi pale. Alafu watu wetu kama sasa hao watu tatu wameumia kwa hii gari, dereva, mama na mtoto yake, na ile iko juu ameumia, na ile gombe amekufa hapo, sijui kama na nane, sio gombe nane na tatu amepotea kwa hiyo kishaka sahi.